Kwa majina naitwa Jeston almaarufu mtandaoni kama Tonie Professor. Bwana, mimi nilikuwa da nikapigiwa simu na mwenzangu Manka. Kipindi napigiwa simu nilikuwa ni kipindi ambacho mimi na magumu sana ambayo napitia, kila mtu anajua kwenye mambo yangu ya mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni mambo ya kuhusiana na mambo ya siasa na nini, yani ilikuwa ni watu wanaweza kutukana matusi na nini kwa vile nilivyokuwa nimefanya. Hasa nilikaa na mwenzangu Manka akaniambia, bwana, sasa wewe kusema kwamba mtu anaweza akaja direct kwamba bwana tumekusamee kwa hivyo unavyotaka wewe haiwezekani, kwa sababu watu wanaumia na watu wana maumivu, na kusema utampitia mmoja mmoja kuongea naye itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa jamii inabidi ufanye kitu ambacho jamii huwa inahusiana na wenzi, yani ni mchango ambao unahusiana na jamii nzima. Kwa hiyo nikaongea na Manka, mwambia ni kitu gani, Manka akaniambia sasa subiri nikwambie. Bwana, sisi inabidi tukachangie damu. Nikamwambia damu? Damu inakuwaje na pombe kali? Sisi tushazoea kunywa mapombe, tutaenda hospitali kweli tutapokelewa? Akaniambia wewe, pombe, kunywa pombe na kuchangia damu havihusiani. Yaani kuchangia damu na mambo ya pombe ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia sawa. Baadaye tukawatafuta madokta, tukaongea nao, wakatuambia bwana, inawezekana unatoa damu vizuri kabisa, haihusiani, damu inapimwa kama iko sawa, una damu nyingi unachangia. Kwa hiyo tukaja tukafika hapa Arusha kwa na ndugu yangu Manka, tumechangia damu. Yeah.
Ya, na wakati mnakuja hiyo hoja ya kwamba kunywa pombe labda damu yenu itakataliwa, mmeieleza kwa daktari na daktari amesema nini?
Daktari katuambia bwana, haina shida. Na asilimia kubwa watu wanaochangia damu ni watu ambao tayari ni watu wazima. Kwa hiyo wanakuja ujue anakunywa pombe ama hanywi, lakini kikubwa damu yake iko sawa, inaweza ikasaidia mtu mwingine, unachangia damu tu.
Na maandalizi gani mliyofanya kabla ya kutoa damu kwa hizi siku kadhaa kabla ya kufika hapa?
Tulitoa clip mtandaoni ya kwamba kuiomba jamii kama kuna wengine ambao wanaweza kauiwa kuja kuungana na sisi kuja kuchangia damu. Yeah.
Na comments zikawaje kwa mtandao?
Comment zilikuwa ni nyingi ambazo yani ni comment utasikia mtu anakuambia mimi damu yangu bwana usio kampa mgonjwa wangu mimi anaweza kalewa. Hao damu yao haiko sawa. Hao walevi mnachangiaje damu? Yani comment zilikuwa ni zingine nzuri kwa wale ambao wanajua kwamba watu wanaokunywa pombe wanachangia damu, watu wanaoelewa comment zilikuwa nzuri, ila kwa watu ambao hawaelewi ama hawajui jinsi ya kuchangia damu kwamba unaweza kachangia ni mtu yoyote ili mradi una afya njema huko vizuri, walikuwa na comment vizuri tu.
Na baada ya kufika hapa na kutoa damu, mmegundua nini kwenye unywaji wa pombe? Umepunguza damu yenu au umeongeza? Na wa aina ya utoaji imetoka kwa haraka au imeleta changamoto yoyote?
Damu imetoka kwa haraka tu, ni kwa sababu sisi ukiachana na mambo ya kunywa pombe tunakula vizuri. Yaani sisi tunakula then tunakunywa. Kwa hiyo pombe na kusema kwenye kutoa damu hatujapata shida yoyote wala changamoto yoyote. Kwa hiyo tunamsii mtu mwingine yoyote ambaye ni mtumiaji pombe, kwa sababu sio sisi, kwa sababu tunaonekana. Kuna wengine wanatumia pombe lakini anakuwa anahofia kwamba mimi ninavyokunywa pombe kali hivi naweza kweli nikachangia damu. Mtu yoyote unaokunywa pombe na una afya unaweza ukachangia damu tu.
Nahisi damu yako inatosha kuwa msamaha kwa wale ambao walikuwa wanakuona kama hukufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nimekuja kama kuomba radhi, kuomba msamaha kwamba mimi sio mtu ambaye nahusika na mambo ya siasa. Ndio maana nilisema hata mara ya kwanza baadhi ya clip nilisema kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu ya pombe. Kwa mimi naomba msamaha kwa Watanzania. Msamaha wangu mimi sikuweza kusema kwa mmoja mmoja, ingekuwa ni ngumu kunielewa. Ila nikaamua kuchangia damu ikasaidia watu wengine ambao wanapata madhara, wagonjwa, wale wote ambao watasema damu yako hatuitaki, damu yako hatuwezi kuitumia, ni yule mtu ambaye hajaumwa. Lakini kuna mtu ambaye anaumwa, anahitaji kuongezewa damu. Kwa mimi nimefanya kuomba msamaha kwa jamii kwa kuchangia damu, kwamba wanisamee, nilipitiwa, mimi ni binadamu pia. Kwa msamaha wangu mimi nimeomba kwa kuchangia damu na ndugu yangu Manka.
Na wasanii wengine au watu wengine ambao wanakosolewa kwa namna moja au nyingine kutokana na siasa zilizopita, una lipi la kuambia hasa wasanii?
Mimi wasanii bwana, cha kuambia wasanii hawa wanaojiita wasanii hawa, ma international, hakuna msamaha wa Mtanzania yoyote ambaye utaweza ukasema tu kwa comment eti kwamba naomba nisamee, ama utaanza kutoa zile baadhi ya clip ama video ambazo zitafanya eti kumshawishi eti Mtanzania eti aje kushawishika na wewe eti kuhusu kukusamea kati tayari alishaumia. Kwa mimi ombi langu ama wazo langu, ushauri wangu kwa wasanii, andaeni kampeni ambayo inaweza kufanya, ambayo itakuwa ni Kitu ambacho kitakuwa ni rahisi kuifikia jamii. Yaani kwamba kusamehewa, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hajaumbwa kukosea, na kusamehe ni sehemu ya mwanadamu, anatakiwa usamehe. Lakini anasamehe vipi? Andaeni kampeni, mkiandaa kampeni ambayo itakuwa ni rafiki kwa jamii, ndio iwe kama ndio mnaomba msamaha. Lakini sio kwa kusema tutatoa nyimbo ili tutoe nyimbo eti kama za msamaha, eti tuwaimbie tena, yani muimbe tena, yani tukasikize tena nyimbo zenu ambazo sisi watu hawataki. Kwa hiyo andaeni kampeni ambayo jamii itaona kabisa kwamba hawa watu wameumia na sisi na tutawasamehe kwa sababu wamefanya kitu fulani. Wafanye mchango wowote. Mimi ni wazo zuri tu, andaeni, mko sawa, changieni damu, njooni jitoleeni, nendeni kwenye vituo, changieni, hospitali zote zinachangia damu. Nenda sehemu yoyote, changia damu, ongea na watu, bwana, tunaomba mtusamee. Lakini sio ile tu utoke uende kwenye interview tena useme wasanii sisi hatuhusiani kuchagua upande wa huku ama wa huku, hiyo haihusiani. Fanyeni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwa jamii. Jamii itaona mmefanya hiki kitu ni tija. Sio kufuata interview, msifate interview. Yeah.
Okay, na mwisho kabisa kwenye swala la uchangiaji, unajisikiaje baada ya kuchangia damu? Mwili wako uko vile vile au kuna mabadiliko yoyote?
Mimi kiukweli najisikia niko sawa kabisa. Yaani niko sawa, niko safi kabisa. Kwa hiyo hata mtu mwingine ukijisikia kuchangia damu ama uko sawa, una afya njema, changia damu, kwa sababu kuna watu wengi tushapita hospitali na manka. Tumeona watu wanapata shida, watu wamepungukiwa damu, kuna wagonjwa wengi damu hawana. Kwa hiyo kama umebarikiwa, una uwezo wa kuchangia, fanya iwe kama sadaka kwa watu wengine, kwa sababu ukitoa upati madhara yoyote na upimwi chochote kwamba watu wanakupima hiki na hiki, unakuja una damu nzuri unachangia. Niko sawa kabisa, niko safi.
Kinachopimwa ni damu.
Ni damu tu, hawakupimi eti unaumwa ama una nini, wewe changia damu. Madaktari wenyewe ndo watajua damu yako iko vipi, una uwezo wa kuniila. Tujitolee jamani. Mimi natoa wito kwa Watanzania wote, jamani, tuchangie damu. Watu wanapata shida, wagonjwa wako mahospitali, pengine wewe hujui ambapo umekaa huko sawa, lakini kuna ndugu yako wewe anaumwa yuko hospitali anahitaji kuchangiwa damu. Kwa hiyo tukichangia damu kwa moyo hatutapata shida. Yeah.
Okay.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.